Mtazamaji wa Kuja TV na mtazamaji wa Adventist Podcast, karibu katika kipindi hiki kizuri ambapo moja kwa moja tunawaletea matokeo ya Mature Age Entry Exam yaliyofanyika katika senta ya Dodoma tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Jumla ya watahiniwa katika chuo chetu waliofanya katika kituo cha Dodoma walikuwa watahiniwa 74. Kati ya watahiniwa 74, watahiniwa 71 wamefaulu vizuri kabisa. Huu ni ufaulu mkubwa kabisa kwa watahiniwa hawa, huku watahiniwa watatu wakiomba kurudia mtihani huo. Na wao wamejitahidi, lakini hawakuweza kufikia kiwango cha ufaulu. Kwa ufupi, ningetamani kukutajia walau majina ya watahiniwa ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kabisa kufaulu mtihani huu wa Mature Age Entry Exam uliofanyika Disemba 10, 2025. Wa kwanza anaitwa Kefa Opio Ndege, mwingine ni Jackson Efrahim Mkwakwa, mwingine ni Tumaini Patrick, mwingine aliyefaulu ni Estoni Dani Kasore, mwingine ni Monica Simeoni na mwingine ni Nalindwa Ngusa Isaac. Aliyefaulu mwingine ni Dickson Edward Ziwanda, mwingine ni Eliatosha Elipendavyo, mwingine ni Amos Godson Hassan na mwingine ni Chagu Chagu, mwingine ni Dickson Joseph na mwingine Dickson Joseph, alafu anafuatwa Alex Noel. Baada ya Alex Noel ni Jackson Mbuguni. Baada ya Jackson Mbuguni, anayefuata baada ya Jackson Mbuguni ni Godson Andrea Rajabu. Anayefuata ni Paulo Moga. Anayefuata ni Safari Buhimila. Anayefuata ni Crescent Barugahale na mwingine ni John Bosco Joseph Mashika, mwingine ni Masiko Mwita Msenye na anayefuata ni Jailo Nicholas. Anayefuata ni Adam Emmanuel Nyaga na mwingine ni Thomas Samson Shem, mwingine ni Neema Sadikieli na mwingine ni Emmanuel Shigela, mwingine ni Emmanuel Jisusi Mwinamila na mwingine ni Baraka Mathayo Mjelima. Anayefuata ni Selina Alphonse Muhelela na anayefuata ni Fidius Adonias Kulijira. Anayefuata ni Samsoni Mashema Leonard. Anayefuata ni Emmanuel Kitunde Jimbuya. Anayefuata ni Steven Elias Haule na anayefuata ni Daniel Keia Kispan. Anayefuata ni Shelas Charles Chenya. Anayefuata ni James Shadra Silunjiri. Anayefuata ni Steven Nagabona Magafu na anayefuata ni Joseph Moses Kivunge. Anayefuata ni Damia Werema Wambula na anayefuata ni Daudi Makula Nzumbi. Anayefuata ni Mejon Julius Silwela. Anayefuata ni Daniel Malimi Kitoya. Mwingine ni Neema Lamek Samson na mwingine ni Mwabi Samuel Kianda. Mwingine ni Sylvester Shaha Makula na mwingine ni Emmanuel Mashimba Misungwi. Anayefuata ni Musa Sangalali Ngwezi na anayefuata ni Nesco John Wihazi. Mwingine ni Jalina Seketi Amiri. Huyu ni masomo ya biashara, naye amefanya vizuri na amefaulu. Anayefuata ni Namhukuru Elia Muhega. Mwingine ni Masanja Masunga na mwingine ni Danieli Batiata Msilu. Mwingine ni Yuze Simeoni na mwingine ni Isaka Lastiki Kamnyonge. Anayefuata ni James Duasi Ndojeji. Anayefuata ni Masanja Masunga. Anayefuata ni Simeoni Matias Lukalanga. Anayefuata ni Fabian Kayungilo Amos. Anayefuata ni Jafet William Kasamali. Anayefuata ni Ezekieli Bavuga Birunda. Anayefuata ni Joel Seguda Mpupula. Anayefuata ni William Emmanuel Mlindoko. Anayefuata ni Pemigis Kishengoma. Anayefuata ni Saidi Muhammad Said. Anayefuata ni Esau Bosco Marekani. Anayefuata ni Sabato Ernesti Muso. Anayefuata ni Ellen Elias Kutamika. Anayefuata ni Elenziani Felix Mapunda na anayefuata ni Zefania Togolani. Anayefuata ni Enoch Buzingwa Ndama. Anayefuata ni Peter Mgogo. Anayefuata ni Joseph Gaspar Mpangala na wa mwisho aliyefaulu ni Mariko Juma Kahabi. Wengine watatu hawakufanya vizuri, hivyo sitaweza kutaja majina yao, lakini namba yao ni BUMEE 100 na mwingine ni BUMEE 102 na mwingine ni BUMEE 103. Mpendwa, nikualike sasa kujiunga ikiwa njozi yako ni kupata degree ya theolojia, ya biashara, IT, aidha ni utangazaji. Jiunge kwa matangazo haya yanayoendelea, namba hiyo iliyoko hapo, ili basi ukawe miongoni mwa wale ambao muda unaokuja Juni mwanzoni kabisa utakuwa miongoni mwa watahiniwa na wewe utapokea ushindi huu. Niwakaribishe katika chuo hiki makini, chuo cha Bugema ambacho ama kwa hakika kinawajenga wanafunzi na wanachuo na kuwatayarisha kwa ajili ya ushindani wa ulimwengu. Karibu Bugema University, karibu ubarikiwe. Kwa wale ambao hawajafanya vizuri, tunawaalika kujiunga tena na kufanya application upya ili basi wawe miongoni mwa wale watakaoandaliwa Juni, kuanzia Mei na Juni, na hivyo watafanya mtihani na ni imani ya kwamba watafanya vizuri. Aidha, sio hawa tu waliofanya mtihani, wapo wengine kutoka nchi zingine. Hawa 74 ni Watanzania waliofanya mtihani katika kituo cha Dodoma. Usisahau kusubscribe matangazo haya, kushare na kulike. Hii ni Hope Live TV, Kuja TV, Adventist Podcast.
Kuna wakati tunadharauliwa na wenye uwezo. Usiogope unapodharauliwa. Na kutia moyo rafiki yangu, unapodharauliwa na kukanyagwa, usiogope. Geukia Yesu, mgeukie Yesu, mgeukie Yesu, mwambie Yesu hitaji lako, mwambie Yesu hitaji lako.